Kama si ile neema ya Mungu, mpaka leo ungekuwa unaenda kama unakonye, kama unaendesha baisikeli, umeweka miguu tenge ueleweke. Lakini neema ya Mungu ni nzuri, maana hata kama hujaokoka, oh, tuliookoka tunayafukuza mapepo, tunafukuza laana, tunayafukuza kwa jina la Yesu. Rakamandara mashaka emondarabo ayayayayaya, nasema acha moto wake pale, acha moto wake, aya nipisheni pale, acha moto wake. Huyo ni mwanaume aliyeinuliwa msalabani kwa pendo la ajabu, akalipa mahari ya damu yake.
Ndio.
Na utamwambia nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hatuko hapa, hatujatumwa na wachungaji wetu. Wewe nendeni mkaulize. Waulizeni, hatujatumwa na wachungaji wetu.
Ndio.
Hata wachungaji walioko hapa hawakutumwa na maaskofu wao.
Yes.
Hakuna aliyetumwa na ukoo wao hapa. Hakuna aliyetumwa na baba yake.
Hakuna.
Hapana, wote tumetumwa na aliyetutuma amesema anafanya kazi mwenyewe.
Ndio.
Yuko field. Kitu kinachonifurahisha ni kwamba kwa mara nyingine basi akikutuma uende, anabaki ofisini, ametuliaga, anasubiria ulete kazi ulioifanya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Lakini uzuri wa bosi wetu Yesu, anatutuma alafu anaenda na sisi.
Yes. Ndio.
Abaki nyumbani, anaendaga na sisi.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Hapo ndio utajua hakuna utawala mzuri kuliko wa Mungu.
Ndio.
Hakuna ufalme mzuri kuliko wa Mungu. Maana ufalme wa dunia hii wanategemea tuwapigie kura, alafu watutawale, tuwalipie, tulipe na kodi.
Ndio. Ndio.
Expenses za maisha yao zinatutegemea sisi.
Ndio. Ndio.
Lakini utawala wa Mungu, oh, tunaletwa bure.
Ndio.